Wananchi manake wananchi wanataka kusikia neno kutoka kwako ukiwa kama mkuu wa idara ya habari na ukiwakilisha uongozi wa klabu ya Yanga.
Niambia wana Yanga kwanza watulie, watuamini viongozi wao tunachokifanya, kwa sababu naona maneno ni mengi, oh tunachelewa pre-season, tunachelewa nini. Niwaambie wakumbuke kwamba hawa wachezaji nao ni binadamu, walihitaji kupumzika, na kwa mujibu wa kanuni na sheria za kazi, kila mwaka kila mtu anatakiwa apate siku 28 za mapumziko. Kwa hiyo sisi tumemaliza ligi tumeanza michuano tarehe 2, tarehe 5 wachezaji wakaanza mapumziko, na tumekubaliana na wachezaji tukaomba wapumzike kwa siku 10 kwa wale wa ndani na wale wa nje wapumzike kwa siku 12, kwa sababu watakuwa wanasafiri kwenda kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ukiangalia tarehe 5 mpaka tarehe 17 ndio hasa likizo ile ya mapumziko ilikuwa inakwisha. Kwa hiyo tarehe 18 wachezaji wameanza kurejea na mipango mingine imekwisha kuwa imepangwa kwa upande wetu wa sisi secretariat. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kama mazingira yanakwenda vizuri, basi kwa muda uliopo unatutosha kulingana na mazingira ya muda wa ligi yetu kwamba imechelewa kuisha. Hatuwezi kufanya pre-season nzuri na ya nini kama ilivyo mataifa mengine ambayo yanamaliza ligi mwezi wa 7. Kwa hiyo hata hawa wachambuzi wetu wanaposema Yanga anachelewa pre-season, wanatoa panic kwa mashabiki wetu, lazima wajue kwamba ligi yetu imeisha mwezi wa 7, ni tofauti na mataifa mengine ambayo wanafananisha na kwetu au wanataka tufanane nayo, sababu wao ligi yao iliisha mapema zaidi mwezi wa 5. Kwa hiyo wana Yanga waamini kile tunachokifanya na tuwaambie muda tuliokuwa tumepanga ndo huo, na kulingana na timetable yetu na ratiba zetu za Kitanzania tunaamini kwamba itatosha, na tutaendelea tu kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuwapa faraja. Muhimu ni kwamba wao watuunge mkono na watusapoti katika kile ambacho tunakifanya.
Amemaliza namna hiyo Hassan Bumbuli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Yanga, yale maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa. Taarifa tu ni kwamba wachezaji walienda kwenye mapumziko na huo ni umekuwa ni utaratibu wa timu mbalimbali. Ahmed Abdallah, Unapomaliza mechi, unapomaliza msimu unapata nafasi ya kupumzika. Wachezaji wa ndani walipewa siku 10, lakini wachezaji wale wa nje wakawa wamepewa siku 12.
Kweli hizi timu za wananchi bwana, kila kitu kinahojiwa, kila kitu kinauliziwa.
Kwa nini? Yeah, of course, timu zao.
Wamelalaje, wameamkaje?
Na
Unajua kuna wakati inabidi tukubali tu kwamba vilabu hivi vinaongozwa na watu wenye professionalism zao, sio? Professional people ambao wanafahamu nini ambacho kinahitajika, wanafahamu nyakati zinahitajika nini na hiki hakifai na vitu vingi, wapi tutakwenda, wapi tutafanya hiki. Kwa hivyo sisi tuwabaki kusubiri tu yale matokeo ya kile ambacho kimeandaliwa. Sasa tukianza kuwapangia watu cha kufanya, huyu asafiri, huyu asisafiri, huyu katoka, huyu hajatoka, ndo hayo mambo ya mpira wetu, hivyo tu.
Unajua wananchi wanaweza wakawa na wasiwasi na ni sahihi kuwa na wasiwasi, Ahmed, kwa upande mmoja au mwingine.
Sahihi kuwa na wasiwasi gani?
Kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita Yanga kwamba alitolewa hatua ya awali katika mashindano ya kimataifa.
Kwamba kwa sababu hawakuwa na pre-season nzuri.
Wao wanaamini kwamba timu haikuwa na muunganiko by then. Kwa hiyo sasa hivi kuna ongezeko la wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi. Watu walikuwa wanategemea labda pre-season ianze mapema ili watu waweze kutengeneza chemistry. Lakini ukitazama kiusahihi, mchezaji ambaye ametoka kwenye mapumziko ama holiday anahitaji wiki 3 kuweza kukaa sawa kabisa. Na ukitazama ratiba ya CAF Champions League, mashindano yanaanza tarehe 12 mwezi wa 8. So ukihesabu leo tarehe 18, kuna siku kama 20 na ngapi hapo mbele, 24, 25. I think zitawatosha katika maandalizi yao kuelekea mashindano ya kimataifa. Lakini yeah.
Kocha George Ambangile.